Hatuwezi kama taasisi tukawa tunatumia tu majambazi yanafanya huko mambo ya ajabu ajabu, kila mtu anafanya ajabu ajabu, sisi tunakula rushwa, alafu serikali ilete fedha. Hakuna serikali ya namna hiyo ambayo itakuletea fedha kwenye taasisi inayoona kwamba haina msaada kwenye nchi. Kwa hiyo mkitaka mambo yenu yabadilike, ikiwa ni pamoja na maslahi, ikiwa na pamoja na budget na vifaa vingine, lazima muanze kuonyesha mchango wenu kwa serikali na mchango wenu kwa umma kwa ujumla. Kwa sasa tunalo jukumu, na ni jukumu lenu na ni jukumu letu sisi wote kwa pamoja. Twende pamoja, tushirikiane, tuisaidie serikali, tuwasaidie wananchi kusudi mambo yabadilike. Huwezi kuthaminika kama wewe huwathamini wengine. Thamani yako itaonekana kutokana na performance yako ndani ya nchi. Sawa jamani? Sasa mkilitambua hilo, na nafikiri mmeanza kulitambua, nafikiri tutabadilika na tutaenda mbele zaidi. Ni vizuri tukawajibika kwa umma pamoja na kwa serikali kwa ujumla. Tutumie lugha nzuri kwa watu wanaokuja kutafuta msaada ndani ya ofisi. Tukifanya hivyo itatusaidia kujenga imani kwa serikali, kwa watu ndani ya ofisi kwamba tunaaminiana na kwa umma kwa ujumla. Lakini la msingi zaidi, nyie si ndio mnasema ndio majada yanapoingilia, eh? Si ndio hivyo? Na nyie ndio inaweza kawa chanzo cha kwanza kabisa cha rushwa ndani ya taasisi. Kwa sababu watu wote wanatoka huko wanaanzia kwenu, si ndio hivyo? Na mwezi kunidanganya, nimekuwa huko muda mrefu. Kazi zenu za law secretary hamnidanganyi. Sawa? Hamnidanganyi hata hii. Bali mimi ndio naweza kuwadanganya. Dispatch najua. Bali mlikuwa mna dispatch mengine mnaficha, sijui mnasubiri nole zije, zile nole mnaficha pembeni, ninajua. Kama kuna mtu anaficha nole sijui anasubiri watu fulani waje, acha. Na niliangalia makalo deputy aliwatahadharisha. Sitavumilia anayekula rushwa au anayejiingiza kwenye vitendo vya rushwa. Ufanye vitu halali, upate fedha halali, kuliko kujiingiza kwenye rushwa alafu na kuweka huko ndani na wewe unapata shida bure. Law secretary ni taaluma, si ndio hivyo? Si ni taaluma, eh? Kwa hiyo si kila mtu anaweza akaja akafanya hiyo kazi. Msiharibu taaluma yenu ya law secretary. Pango ya ofisi na nchi jinsi ya kwenda. Tukiwa na kumbukumbu sahihi, tunaweza kujua Bukoba kuna kesi ngapi za mauaji. Kwa idadi ya hizi kesi, mawakili waliopo wanatosha au hawatoshi? Mkoa gani una kesi za aina fulani? Tukishajua aina ya kesi kwenye mkoa fulani, kuna mambo mawili. Aidha, kuna changamoto kwa watu wanaoishi huko, wanatakiwa wafundishwe kuondokana na hayo aina ya makosa wanayofanya, au kuna chanzo cha makosa hayo, au ni wahamiaji haramu wameingia sasa wameleta tabia ambazo sio zetu, au viongozi wa dini hawatusaidii kwenye eneo hilo, tuanze kuwa engage, ikiwa ni pamoja na kwenda kwenye media au vyombo vya habari na kuanza kutoa elimu kwa umma. Sasa tusipopata kumbukumbu ambazo ni sahihi, maana yake ni kwamba kwenye mkoa ambao una kesi nyingi utakuta mawakili ni wachache, watumishi ni wachache ukilinganisha na maeneo ambayo hayana kesi nyingi. Sasa nyie ndio wa kutusaidia. Sawa jamani? Ni vizuri mkatusaidia, na tukipata hizo takwimu za kesi tutaanza kurudi serikalini kwa mambo mawili. Moja, kuomba human resources, idadi ya watu, vitendea kazi, lakini kushirikiana na wadau wengine kama mahakama, polisi, wale wanaofanya investigation. Hapa tunatokaje kusudi twende kwa pamoja. Sasa kama nyie hamtoi takwimu ambazo ni sahihi, mahakama akawa na takwimu ya idadi ya kesi huko, mtajikuta wanapeleka watu wengi alafu huku sisi tuna watu wachache. Matokeo yake ndio hayo, mtu analala ofisini, Anafanya ile kulashia majalada ameshamwelemea, akifika tu akisoma ile minute ya polisi, ile barua ya polisi, nimeona kuna ushahidi, kuna hiki na hiki na hiki, naye anasema fungua mashtaka, kuna ushahidi. Lakini pengine angesoma vizuri asingefungua, au mengine anamwambia hakuna ushahidi, lakini pengine angesoma vizuri kwa sababu muda nao angegundua kwamba hii kesi barua iliyoletwa haiko sahihi, ni kesi ambayo inatakiwa iende mahakamani, na itatusaidia kupunguza hata malalamiko mengine kwa wananchi. Msije mkatumia huo mfumo kwenye kompyuta za kwenye nini internet cafe huko. Acha utumike ndani ya ofisi kwa kutumia kompyuta za ofisi. Msitumie huo mfumo kwenye kompyuta kwenye migahawa ya internet. Ni marufuku kutumia internet, ni email za ofisi kwenye masuala binafsi huko pembeni. Sawa? Na mkianza kutumia huko ndio mtaanza kujikuta hata hizi taarifa zinabaki huko, watu wanaanza kudukua. Sasa tukibaini kwamba mmefanya hivyo, nafikiri kwenye eneo hilo sitakuwa na msamaria mtume au kuoneana aibu. Kwa kutumia huu mfumo wa NPS CMIS haimaanishi tunaachana na rejista zilizopo. Sawa? Lazima rejista zitumike. Ni count. Kwa sababu kesho na kesho kutwa mfumo ukiumba au mtu akiingilia, ina maana huko huwezi kupata kitu chochote. Si ndio hivyo? Kwa lazima zote ziende sambamba.